Kuanzia Sam Nujoma Road mpaka Uhuru Road, Ilemela mpaka Singida Road. Hii ni Amplifier Clouds FM. Tunatambaa tu, of course, city to city, nation to nation.
Yeah.
Sauti hii ni ya Blue Boy Millard Ayo akishua. Of course niko na Frida Amani pia kama dawa, kama sawa. Lakini pia tuko na Farhan in the house pia kwa ajili ya mzee baba Kibanda Furaha page 4.
Naam. Yeah.
E bana, Farhan mzee baba Kigogo, uko fresh?
Mhm.
Kabisa.
E bana, leo kwenye page 4 ni Kibanda Furaha.
Naam.
Kuna andiko lako moja uliandika kwenye Instagram yako. Unajua mimi nakufuatilia sana kwenye Instagram yako.
Oh boy.
I say nimefurahi sana kuona leo umeleta mezani kwenye Amplifier.
Yeah, it's great.
Sawa.
Sema na sisi mzee baba.
Yeah.
Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo.
Kumekuwa na story nyingi kuhusiana na Cristiano Ronaldo na Manchester United. Kuna kipindi fulani mwishoni walipishana kwa kiasi kikubwa kutokana na interview yake aliyofanya na Piers Morgan, moja kati ya waandishi wakubwa Uingereza.
Yeah.
Lakini bado wengi waliamini kwa namna ambavyo Ronaldo aliondoka United kwa mkataba wake kuvunjwa, waliamini angeenda kuwa na nyakati nzuri kwenye World Cup nchini Qatar, ambapo kocha wa Ureno ndo alifundisha Ronaldo tangu Sporting Lisbon akiwa na umri wa miaka 17 alikuwa anamfahamu Cristiano. Lakini pia ile World Cup iliingia Ruba pia, kama unakumbuka, kuna mechi ambazo alikuwa anawekwa bench na mpaka mechi ambayo anatolewa Ronaldo alitokea bench.
Yeah.
Mm.
Sasa wengi walikuwa wanauliza why all of a sudden Cristiano imemtokea hivyo, na at the end of the day Ronaldo yuko nchini Saudi Arabia kwenye klabu ya Al Nassr. Sasa nikawa napitia literature kuona namna gani ambavyo kumekuwa na scenarios tofauti tofauti. Mfano nyuma ya kifo cha Michael Jackson, kama unakumbuka, kulikuwa na vitu vingi sana vilivyotokea. Wengi walimhusisha Daktari Conrad Murray ambaye alikuwa ni daktari wa Michael.
Mm.
Vitu vingi, uchunguzi zilifanyika, lakini nyuma hata ya kifo cha Tupac kumekuwa na scenarios nyingi. Wengi wanasema yuko hai, wengine wanasema hajafa.
Mm. Bob Marley.
Ya Robert Nesta Marley, unakumbuka. Lakini pia scenarios nyingi. Kobe alifariki pia kwenye ajali na Gianna mwanae, lakini wanasema kulikuwa na uzembe na nini. Yani vitu vimekuwa vingi.
Yeah.
Yani kwa nini nyuma ya decline, kwa nini nyuma ya story ya mastaa wakubwa kunakuwa na vitu nyuma? Sasa nilivyopitia literature, cha kwanza nilipata kusikia interview ya rais wa Uturuki Erdogan. Yeye kuna vitu ambavyo alivizungumza. Yeye anasema kwamba Ronaldo kwa nini imetokea ghafla sana, yani kwa vile ambavyo wengi walikuwa watarajii, ni kwa sababu Cristiano amekuwa na support kubwa sana kwa taifa la Palestina, kitu ambacho imesumbua mihimili fulani, imetikisa sehemu fulani, na watu wengi wa upande tofauti na ule ambao Ronaldo alikuwa akisimama wameamini kwamba okay, kutokana na influence kubwa aliyokuwa nayo, hii inaweza ikatupa shida, kwa hiyo inabidi tuitanish hii image yake ichafuke haraka iwezekanavyo. Yani tukitaka kumpiga mbwa lazima tumpe jina baya ndipo tumpige mawe. Kwa ndio kitu ambacho kimetokea. Erdogan akawa amekizungumza, ambaye ni rais wa taifa la Uturuki.
Yeah.
Sasa kuna nini kati ya Ronaldo na Palestina? Najua kumekuwa na story nyingi sana na machapisho mbalimbali yamekuwa yakiandikwa kuhusiana na support ya Cristiano kwa taifa la Palestina. 2012 inasemekana aliuza moja kati ya kiatu chake cha dhahabu alichokipata nchini Hispania, na akasema euro milioni 1.5 isaidie taifa la Palestina. Lakini kulikuwa na picha kwenye Ballon d'Or gala ambazo alipiga picha na viongozi wa chama cha soka cha Palestina, na hizo picha zikawa zimepostiwa sana.
Yeah.
Sasa upande wa Ronaldo umekuwa ukipinga wao kuwa na ushirika wa karibu na Palestina. Ni kwamba hakuna ushirika kati ya Ronaldo na Palestina. Lakini machapisho ya siri, kwa sababu kuna baadhi ya maandiko, dunia Millard na Frida ina sehemu mbili, kuna surface web na dark web. Unasoma content kwenye surface web, ndio hichi ambacho sisi tunaweza tukaingia kwenye Opera, kwenye nini, kwenye browser mbalimbali, Chrome, na tukasoma vitu pale. Zile materials ziko free, haziko coded, haziko nini.
Mm.
Lakini kuna machapisho ya dark web ambao ni maandishi yaliyobeba siri nyingi sana. Kuna vitu vingi sana vinafanyika kwenye dark web, biashara haramu, maandishi, vitabu ambavyo watu wameviban sehemu nyingi duniani. Ukiingia kule unavikuta. Sasa ukijaribu kusoma details kwenye dark web, wao wameenda mbali kwanza kuifuatilia historia. Kwa nini Ronaldo ana watu wanamhusisha na Palestina, na kwa nini wanakataa wao kuhusika na Palestina? Inaenda mbali sana, inaenda mbali tangu miaka 1800 huko. Kuna kitu kinaitwa Zionism ambayo ilianzishwa na mwana-Israel mwenye asili ya, alikuwa anaishi Austria, anaitwa Theodor Herzl. Theodore yeye Zionism ni movement ya Waisraeli. Walikuwa wanaishi nayo kwamba tuko huko Ulaya lakini sisi tuna taifa letu. Yaani katika hii dunia tuna sehemu yetu ambayo ndo promised land, nchi ya ahadi ambayo sisi abidi tukaishi. Sasa Theodore, wakati huo Waisraeli wengi walikuwa in between Austria na Ujerumani. Ujerumani pale kuna watu ile ni Aryan race ambayo ilikuwa race ya kina Benito, I mean akina Adolf Hitler. Kwa hiyo walikuwa wanapitia changamoto kubwa sana. Zionism ikawa ni movement ya Waisraeli kutoka kule Ulaya na kwenda kwenye nchi yao ya ahadi, the promised land, ambayo sasa ile movement ilienda mpaka ikawafikia wakina David Ben Gurion ambao pia walikuwa wana asili ya Wayahudi, yani ya Israel, ambao baada ya kukaa na kuzungumza na mataifa makubwa Ulaya wakaazimia kwamba sehemu ya Palestina inabidi ardhi, sehemu ya Palestina inabidi iwe taifa jipya la Israel, na wale wa Israeli wakawa wameenda Palestina. Sasa ukisupport Palestina inatambulika ni kama uko against na superpowers wa dunia. Superpowers utataja Marekani, utataja Uingereza, utataja Wafaransa na nani, yani ndio mataifa makubwa ambayo wako na backup ya Israel. Sasa why Cristiano? Na kwa nini inaonekana wanamleta chini? Wanamleta chini kwa sababu wakati naendelea kupitia maandiko ya kule, maandiko ya kuelezea scenario ya Cristiano ni kwamba wakala wake Jorge Mendes aliwahi kukaa naye chini na kumwambia kwamba Cristiano, hii movement ambayo tunajaribu kuwa nayo ni ngumu kwenye dunia hivi sasa, cooperate ni ngumu kuweza kushikilia hii mission ya siri ya kuwa, so mission yani kufanya kitu kwa ajili ya Palestina, kwa sababu Ronaldo amekuwa akisupport Indonesia, mataifa mbalimbali amekuwa akiyasupport, lakini kwa Palestina ilikuwa imebeba picha tofauti kutokana na historical background ya taifa la Palestina na Israel. Kwa hiyo kutokana na vitu ambavyo Ronaldo alikuwa amevifanya, ikawa imeonekana kwamba he has to go down, kwamba lazima tupunguze influence yake. Na hata Jorge Mendes wakati anapambana kwa ajili ya kumtafutia timu inayocheza UEFA Champions League ndani ya Ulaya baada ya kuondoka Manchester United, ulipitia mgogoro mkubwa kati ya Ronaldo na Mendes, na kwa taarifa zilizopo uhusiano wao wa miaka 15 iliyopita umevunjika. Umevunjika kutokana na kwamba kuna vitu walikuwa hawajameet, yani hawajakutana, na Ronaldo akaona sehemu sahihi na huru kwake yeye kwenda na kucheza ni Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati ni mataifa ambayo yenyewe yako kwenye mlengo wa Palestina, na ndio maana ukiona mataifa yote ya Kiarabu kwenye World Cup walikuwa wanabeba bendera ya Palestina, na yeye ndo akaona ni sehemu sahihi ya yeye kwenda kucheza soka lake, na ni sehemu sahihi kwake yeye kwenda kuishi. Miaka 38, watu wanaweza kusema kwamba it's about age, lakini miaka 38 ya Cristiano still alikuwa kwenye top form, top scorer wa taifa, alikuwa top scorer United msimu uliopita, bado miguu yake unaona ina demand kitu. Na hata mechi ya All Stars kati ya Riyadh All Stars na PSG alifunga mabao mawili katika top performance. Lakini kwa nini imekuwa ghafla inaonekana kama yuko out of shape? Sasa kuna vitu nilivyoandika na kuna vitu ambavyo pia sikuviandika. Ukiachana na downfall hii ambayo wengi wamekuwa wakizungumzia kwenye football, unajua Millard ni kisa ambacho ni kirefu sana, lakini to cut a long story short ni kwamba kwenye maandiko wanasema katika kutengeneza ajenda ya downfall ya Cristiano ni lazima watumike watu wake wa karibu.
Yeah.
Yani wakamtumia Wayne Rooney, Waza ambaye aliwahi kucheza naye, Lakini pia kocha Erik ten Hag. Inasemekana kwenye dunia ambayo hatuifahamu kuna relationship kubwa sana kati ya bald headed, watu ambao wana vipara na maamuzi magumu, watu ambao wako tough in character, watu ambao wana maamuzi magumu, watu ambao wanajiamini sana kwenye decisions zao. Ukimtazama Erik ten Hag, ukimtazama Pep Guardiola, wengi wamewatazama wanawashape katika issue hiyo. Kwa hiyo huu ambaye anapaswa kuibeba hiyo mission kwenye football alikuwa ni Wayne Rooney na Erik ten Hag. Wayne Rooney aliitumia sana media kumpiga Ronaldo. Alikuwa anazungumza points, lakini ukutegemea mtu wake wa karibu kama Rooney azungumze, though walikuwa na grudges tangu muda mrefu sana kati ya Rooney na Ronaldo. Sasa katika kitu ambacho kilinishtua sana, wanasema mpaka mpenzi ambaye yuko naye Georgina Rodriguez walikuwa wamejaribu kufuatilia promotion yake, kwa sababu alikuwa ni dancer before, aliwahi kuwa beki tatu pia Uingereza, sababu yule historia ya mpenzi ambaye yuko naye, mzee wake alifungwa kutokana na issue ya madawa, kwa alikuwa ameishi maisha magumu sana. Cristiano alikutana naye Madrid kwenye maduka ya nguo.
Yeah.
Lakini inasemekana baada tu ya kuanza kuwa na ukaribu na Cristiano alipata random promotion ya kazini kwake. Na pia wanasema kwamba lifestyle ya Cristiano ilianza kubadilika baada ya kukutana na Georgina Rodriguez. Haikuwa hivyo na Irina Shayk ambaye aliwahi kuwa naye before Georgina, haikuwa hivyo kwa Hilton, Paris Hilton, haikuwa hivyo kwa Kim Kardashian ambao aliwahi kuwa nao, haikuwa hivyo kwa Miss wa Hispania ambaye aliwahi kudate nao Ronaldo. Lakini wanasema kulikuwa na random mabadiliko ya Cristiano wakati alivyokuwa na Georgina. Wanasema aina ya vinywaji ambavyo alikuwa anatumia, aina ya vyakula ambavyo alikuwa anakula, muda mchache zaidi wa kupumzika alikuwa, yani kuna vitu viliongezeka kwa Cristiano kama bata na nini, movement zilikuwa nyingi tofauti na lifestyle ambayo amekuwa nayo. Kwa hiyo wenyewe katika dunia ya siri wanasema pia moja kati ya watu wa karibu ambao walikuwa wanatumika kwenye hiyo downfall ni Georgina Rodriguez ambaye ni mpenzi wake. Kwa hiyo the main agenda, the main issue kwenye underworld ama dunia ambayo hatuifahamu, wanasema it's all about issue yake na Palestina. So wanaamini it's time to bring him down ili mtu mwingine akae pale juu, tupunguze influence ya Cristiano, kwa sababu the issue of Palestina ni issue kubwa sana ambayo ina vitu vingi sana nyuma. Na nikajaribu kuconnect the dots. Unakumbuka Michael Jackson alitoa wimbo Heal the World, kama sio Heal the World. Baada ya pale things started going astray kutokana na vitu kama hivyo, akizungumzia vita Mashariki ya Kati na nini na nini.
Yeah. Ile ni We Are the World, I think, si ndio?
Yeah, we are the world, eh.
Yeah.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu, kuna nyaya ambazo hutakiwi kugusa ili dunia iendelee kukaa kwenye muhimili wake.
But in reality, Cristiano kweli anaanguka, anakufa. Yaani anapoteza kabisa.
Yeah.
Kweli?
Kwa Ronaldo hajapoteza kitu, lakini kwenye ile dunia yake ambayo sisi tunaifahamu, yani kwamba yani ni faster sana, ni ghafla sana, sio, umeelewa vizuri eh? In real sense Ronaldo hakuna alichopoteza kwa sababu ameachieve karibia kila kitu kwenye dunia ya soka.
Okay.
Amefanya kila kitu, lakini yani alipo Ronaldo hivi sasa ni sehemu sahihi kwake.
He's okay.
Okay. Ronaldo sasa hivi ana miaka 30 na ngapi?
8.
38.
38. Na ni miongoni mwa wachezaji pengine wachache ambao wamecheza wakiwa na umri mkubwa sana, si ndio? So ukiangalia performance yake alipokuwa Manchester United, hata mashabiki wa Manchester United walikuwa wanakasirika sometimes mpaka wanamposti wanakasirika, bado jamaa kiungo chake kimeharibika. Kwa nini isiwe related na performance yake?
Of course.
Ina depend. Ndio maana mwanzo Millard nikasema kwamba katika wanasema to every action there is equal and opposite reaction, watu wa physics.
Yeah. Yeah.
Yani kuna sehemu mbili ya story. Yani kitu kinaweza kuwa kimoja lakini ukawa sehemu mbili ya story. From tactical point of view, kadri umri unavyozidi kwenda, yani yule ashapita ile peak yake, ile peak ashaipita.
Yeah.
Kwa hiyo kilichopo sasa hivi ana tuseme yupo kwenye comfort ile kwamba hapa nataka ndo natakiwa nimalize hivi. Lakini sisi tunaamini Ronaldo amepita kwenye peak, Lakini ni same Cristiano ambaye unaambiwa mkienda mazoezini mapema mnamkuta na train, mtaondoka mtamwacha, ana miaka 38. Same Cristiano ambaye anataka dakika 90 za mchezo, anahitaji kuscore, anahitaji kuendelea kucheza. Same Cristiano ambaye kabla ya kocha Erik ten Hag alifanya naye mazungumzo, akamwambia kocha, I need to go. Kocha akamwambia pana, mimi upo kwenye mipango yangu, natakiwa usalie ndani ya Manchester United. Alafu ghafla ndo inakuja hiyo kutani kwamba he can't meet the expectations, hawezi kucheza kwenye hii team kutokana na hiki ambacho nachokihitaji. Kwa hiyo kwa nini kwa Cristiano kumekuwa na mitazamo tofauti? Unamtazama yeye mwenyewe, motivation yake ikoje, anataka nini, na je, yupo kwenye hiyo comfort zone? Hayupo kwenye comfort zone. The same Cristiano wa miaka 20 nyuma ambaye ukienda mazoezini unamkuta, mnamwacha mazoezini mnaondoka. Kama drive yake bado anahitaji kufanya kitu kwenye hii football, that means kwamba hakumaliza kama ambavyo sisi tumefikiria. Lakini what happened kwamba yeye ndo maana alisema ni kama wamenizunguka. Wamenizunguka kwa sababu anasema niliwaambia I need to go. Kwa sababu unajua wenzetu ilivyo Millard ni kwamba kocha anayekuja watu wanakufanyia analysis kwamba huyu kocha hapa uwezekano wewe kucheza ni mdogo. So find another team you have to play. Na Erik ten Hag hata ukitazama Ajax ilikuwa ni timu ya wachezaji wengi vijana ambao wana passion, wanakimbia na nini. Kwa hiyo automatically Ronaldo alikuwa fit kwenye ile timu. Ndio maana akademand kuondoka. Kocha akamwambia no, mimi nakuhitaji kwenye hii timu. Alafu unavyosema unamhitaji kwenye timu, mwisho siku unamkataa. Sasa kwa nini iko hivyo? Ndio maana kumekuwa na assumption tofauti. Sikiliza vizuri sana interview ya Ronaldo, msikilize kocha. Alafu utakuja una connect dots, unaelewa. Na ndio maana mwishoni alikuwa anaonekana kama achezi vile ambavyo wengi wanatarajia, simply because tayari motivation yake kutokana na treatment ya mwalimu ilishapotea. Kwa hiyo ndio maana kuna game ambayo timu dakika chache zimebaki, dakika 4, kocha anamnyanyua Ronaldo aingie. Akagoma akaondoka. Na hii ni kutokana na passion ambayo amekuwa nayo akiamini I still have to offer ndani ya United, lakini mwalimu ilikuwa tofauti na ambavyo yeye alikuwa anafikiria. Kwa hiyo ni kama naamini wamemzunguka na haikuwa hivyo ambavyo ilipaswa kuwa.
Okay, Ronaldo atakuwa miaka 38 Februari. Februari 5 ndo anaingiza 38. 38.
38 Februari 5. Na maana hata kocha Rudi Garcia, kocha wake wa Al Nassr, jana alisema kwa namna ambavyo Ronaldo ana train, namna ambavyo anacheza, amuone akistaafu Saudi Arabia.
Yeah.
Anamuona akistaafu kwenye timu ya Ulaya.
Okay. Hivi ni wachezaji gani wengine ambao sasa hivi wako uwanjani na wana 37 kama Ronaldo?
Wako wengi. Kwa wachezaji wenye umri mkubwa, Messi naye ana umri mkubwa, is aging to 35.
Yeah, ana 35.
Anaenda 36 mwezi wa 7, wa 8 anaenda 36. Lionel Zlatan Ibrahimovic yupo kwenye 40 kama sikosei. Zlatan yuko Milan.
Yeah.
Cristiano mwenyewe, wako wachezaji kadhaa top players ambao wapo na umri mkubwa. Sergio Ramos 34, 35, Ramos wapo ambao wana umri mkubwa, na Luka Modric bado wapo.
Lucas ana 36 sijui.
Naye wanaelekea huko wanamalizia malizia, ambao ni kizazi cha 85, 86, 87.
Okay. Kwa tathmini yako wewe unaona Ronaldo kwenda Saudi Arabia ilikuwa ni anguko?
Kwa Cristiano kiuchumi haikuwa anguko.
Of course.
Kiuchumi haikuwa anguko hata kidogo.
Yeah.
Sababu anaingiza 16,800 kwa sekunde.
T shillings 16,800 kwa sekunde.
Yaani kila 16,800.
800
Jamani, nini?
16,800.
kwa sekunde.
Mtoto wangu inabidi awe mchezaji mpira kwa kweli.
Kwa ukipiga hiyo mara 60 kupata dakika unapata ni 1,008,000 kwa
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 dakika moja analipa.
dakika.
dakika moja.
Yeah. Kwa ukipiga hiyo kwa dakika moja, ukipiga mara 60 ambao ni dakika moja zinakuwa dakika 60, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ambapo ni 1 hour inakuwa ni 60,480,000 kwa saa,
Bado siku
Palisa.
kwa yani saa moja mpaka saa 2 ameingiza hiyo.
kwa saa.
Kumbe mimi nateseka.
Kwa hiyo ukipiga hiyo mara 24 kwa siku, hey, calculator imegoma hapa.
Of course, lazima igome.
Na hizo ni fedha ambazo Waarabu wanakutajia tu, zipo kwenye makaratasi. Bado amepewa mfano gorofa kama ile story building, kapewa floor 13 za kwake.
Du.
13 kwamba ishi hizo. Kwa kama una familia una nini una nini, yani wanagawana zile floor.
Mimi for me kwa miaka 38 ya Ronaldo, mi sioni tatizo.
Anakula pension.
Yani ile ni perfect kabisa.
Kwa mfano angekuwa Ronaldo mume wako, naambia twende tu Saudi Arabia.
Ah, wewe. Hey, kwanza mi najua Ronaldo watu wa Saudi Arabia na sehemu nyingine walikuwa wanamtaka siku nyingi sana, hata 20 wenzetu baba. Tukatajirike.
Bwana Farhan, shukran sana mzee baba, umetisha sana.
Shukran sana.
Huyo ni Farhan bana, ukimkosa kwenye Amplifier, ukimkosa kwenye radio, kuna sehemu utampata 24 hours baby. Check naye kwenye Instagram, anatumia @Farhani.